Sasa ananipa burudani na wanangu wachoma majani, kuachana yani labda mwakani, ni mwenzako niko pale na jirani, we kwa sasa ananipa burudani na wanangu wanachoma majani, yani kuachana yani piga makofi, piga, sijaona kipiga, piga makofi, piga, sijaona kofi, kofi, piga makofi, piga, sijaona kipiga, piga makofi, piga, sijaona. Yeah. G hapa mziki msafi, wanamwita Masi Msafi. Juu, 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 juu. Nitachizia mapenzi bwana, kwake sijiwezi na nimezama, pesa kalizidisha tamaa, yani mpaka hivi sasa tumeachana. Nitachizia mapenzi bwana, nimekuwa sijiwezi na nimezama, pesa kalizidisha tamaa, yani mpaka hivi sasa tumeachana, mapenzi naogopa. We!
Mwanangu, naona una energy ya kutosha,
Ndiyo ya mazoezi.
umeua sana pale jukwaani.
Sahi sahi sahi. Asante sana.
Labda niseme kitu Masi Msafi, unawaambia nini mashabiki wako?
Nachowaambia mashabiki zangu, naomba mziki wangu waupokee kwa sababu na vitu vingi sana, kwa sababu hapo hiyo nimeonyesha kama trailer kifupi. Movie bado na kazi nyingi sana. Kwa hiyo wafurahie kitu kizuri baadaye, waupokee mziki wangu, nachoomba mashabiki zangu.
Na labda kitu ambacho naweza nikauliza, labda sasa hivi upo under management ama unajisimamia wewe kama wewe?
Sasa hivi kiufupi tunajisimamia sisi wenyewe, nisiseme mimi kama mimi, sisi wenyewe tunajisimamia sisi wenyewe, hatujapata bosi. Akitokea mtu kutia mzigo tunafanya kazi. Yeah.
Na watu wengi wanamjua Masi Msafi, lakini hawajamjua ile indipo kwamba ni msanii ambaye anatokea mkoa gani, ni msanii ambaye anafanya vizuri kutokea wapi. Wanajua tu kwamba ngoma zako zinafanya vizuri, lakini ile indipo hawajajua. Unaweza ukawaambia nini mashabiki zako kuhusiana na hili?
Mimi ni mkazi wa Nangurukuru, Kilwa.
Yeah.
Napatikana pale Nangurukuru. Kazi zangu tuseme, yani kiufupi, yani sijaachia kazi bado rasmi, lakini sasa hivi yani manake nafanya mziki kama huu unavyouona, single live kama hivyo. Ila ndo nipo kwenye harakati za kuachia kazi kwa sababu sasa hivi kuna maandalizi fulani tunayaandaa ili mbali tuandalie kitu kizuri mashabiki zetu.
Na labda kwenye digital platform hizi unapatikana?
Kwenye mitandao ya kijamii napatikana mitandao yote.
Yeah. Okay. Naona leo umeambatana na DJ
Nimeambatana na huyu ndo DJ wangu kiufupi.
na mmeua mbaya sana pale.
Shukrani kabisa. Sisi hatuwezi tukajua, ila nyie ndo wa pembeni mashabiki zetu tunajua.
Mzee baba, mambo vipi?
Poa kabisa.
Naona pale kuna deski yani ulikuwa unachezesha.
Hiyo ni asili, ni si ndo asili yetu, ndio tunaitwa mziki msafi.
Ila watu wa Kilwa kama kuna namna fulani hivi waga mnafanya.
Kivipi yani namna gani kivipi?
Sababu so msanii wako ametoka na kijiji pale na DJ pale vibe lilokuwa nalo, yani kama Kilwa kuna kitu fulani hivi mnatekenya.
Si kule mziki wetu ni unaonekana sana upo nyuma, sababu kwa asilimia kubwa kule wasanii ambao wanajua kuimba hawajawahi kurekodi, hawajawahi kufanya show kubwa ambazo kama sisi tunaokuja huku tumetoka Kilwa tunakuja kufanya huku. Kwa hiyo kwenye nani kubwa sana, yani wanakuwa wanakaa navyo vitu vyao wenyewe wenyewe. Kwa hiyo kama sisi tumekuja kuvionesha, yani lazima uone vitu vya ajabu. Ila hivi vipo kule. So kwa Masi Msafi tu, kuna wengine wapo kibao, na kama sisi hapa sasa hivi tupo kwenye mchakato wa kufungua studio, tunafungua studio yetu pale, pia tuna kundi tunalianzisha. Mimi niko nasimama kama nafasi ya producer, msanii namba 1, kuna msanii mwingine namba 2 wa kike, ni hao tuko wasanii wawili. Pia kumkuwa kuna vipaji vingi sana. Yaani kwa nyinyi hapo ningeomba mtutembelee siku moja moja, mje mtuone kwanza, yani mtuone na vibe letu lipoje, sio kwa sisi tu tunaokuja huku.
Yeah.
Ni hivyo.
Kwa hiyo hiyo studio itaanza kuwasaini wasanii wawili ambao watakuwa under hiyo studio.
Ishawasaini wasanii wawili.
Ila sasa wengine ambao tutakuja kusaini, tutawasikiliza viwango vyao na viwango vya ngoma, pia tutaanza kufanya nao kazi.
Bana.